Sisi kama Wizara ya Afya, kwa wale vijana ambao wamemaliza, ambao naambiwa ni 50% ya wahitimu. Moja, utaona kila wakati, umeona jinsi ambavyo rais wetu ameingiza investment kubwa sana kwenye eneo la ujenzi la kuweka infrastructure za afya, kiasi kwamba swala la vituo ni viko vingi kiasi kwamba tu uwezo wa kuajiri wote unakuwa shida. Ni ukweli kwamba uwezekano wa kuabsorb wote sio rahisi sana, lakini tunachokisema wakati tunaendelea kuabsorb serikalini, ndio maana unaona maelekezo ya rais wetu. Maelekezo ya rais wetu ni kwamba tufungue private sector. Utaona anazunguka duniani, azunguki kuzurura, anakwenda kufungua fursa ambazo zinakuja, uwekezaji za kuja nje, ikiwepo afya ambazo zinafanya. Na ndio maana umemwona waziri wa afya wiki iliyopita amekutana na wadau mbalimbali duniani ambao wako tayari kuwekeza kwenye eneo la afya, kwa maana ya kwenye private sector, kwenye eneo la afya hapa Tanzania. Maanake unapofungua fursa kama hizo, maanake unachofanya unaongeza wigo wa ajira. Lakini utaona kuna fursa mbalimbali ya watu private kuanzisha vituo vya afya. Na utaona siku hizi kuna polyclinics, kuna nini, kila mtu sasa hivi anapenda kuwekeza kwenye afya. Sisi tunachosema hata wiki hii tumekuwa tukikaa na wafamasia, manesi na watu wengine, na hasa wafamasia kwa mfano. Tulikuwa tunawaambia tunaanzisha sehemu nyingi, lakini mwisho wa siku zinawaajiri wale wale. Unakuta mfamasia tayari ameajiriwa serikalini, lakini linaanzishwa duka kubwa, alafu yeye ameweka cheti na tayari ana ajira. Wanafikiri nini wakiweza kuachia moja mfamasia aajiriwe moja kwa moja, badala ya kusema mtu aweke cheti awe na kazi yake nyingine sehemu nyingine, mwenzake ambaye hana ajira kabisa akawa ni mwajiriwa. Tukaweka sheria badala ya kusema iwekwe cheti, lakini tukasema awepo mtu wa level fulani, alafu wengine waajiriwe wa kuongeza. Kwa namna hiyo tutaongeza private sector. Lakini ukija kwenye eneo la polyclinics, watu wameanzisha polyclinics sana, lakini utakuta haziongezi fursa kwenye ajira, kwa sababu utakuta kwenye polyclinics nyingi ni wale wale madaktari walioko serikalini ndio wanarudi kufanya kazi pale. Tunataka ifike mahali polyclinic hizo, hata tukiamua level yoyote kulingana na equipment ulionalo na human resource, tunakupa level kulingana na uwezo wa equipment, investment iliyofanyika, ujenzi na mambo mengine. Lakini ifike mahali polyclinics badala, pamoja na kwamba tutawaruhusu baada ya muda wa kazi madaktari waje, ma specialist waje, lakini tuwekeane minimum requirement ya kuajiri watu kabisa, sio wawepo watu wa muda peke yake. Kwa hiyo lakini umezungumzia kuhusu fursa za elimu. Ziko fursa za elimu, maana yake akishaajiriwa, kwa mfano mwaka huu tu Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametoa fedha zenye uwezo wa kusomesha zaidi ya madaktari 600, watumishi wa afya 600 kwenye level ya masters. Maana yake imeongezeka karibu ya zaidi ya mara mbili ukilinganisha na miaka iliyopita. Maana yake ni nini? Hizo ndio fursa hawa sasa wakija nchini kwao na sasa wamepita prosesi zote, wamekuwa madaktari kwenye taasisi za serikali au nje ya taasisi za serikali. Maana yake ni nini? Wanapata wakitaka kwenda sasa masters, kuna fursa ya kusomeshwa na serikali yao kwa sababu rais wetu ameweka nafasi. Lakini ukiona rais anawekeza kwenye eneo la infrastructure, kwa maana ya kwamba kuwekeza kwenye vifaa tiba, kuwekeza kwenye udaktari bobezi, maanake tunawahitaji sasa hawa wasome na waende kuendeleza mambo kama hayo. Kwanza ninachowashauri wasiogope, lakini wawe ni watu ambao ni wabunifu, lakini kikubwa ni maadili. Akiitwa daktari basi aonekane kwamba ni daktari. Kwa mfano, imesemekana hapa sisi madaktari hatuwezi kufanya kazi bila kuapa, na mgonjwa, sisi binadamu, mwanasheria ukitendewa sio haki na mahakama unakata rufaa, lakini ukitendewa isivyo na ndani ya hospitali, na maana maisha yanaondoka. Maana yake ni nini? Ni profession ambayo ni noble, ni profession ambayo inahusu maisha ya binadamu. Kwa hiyo ni profession ambayo tukisio tu kwa maana ya cheti chako, tukikuangalia mwenendo wako, tukikuangalia tabia zako, tukikuangalia uvaaji wako, tukiangalia jinsi unavyo socialize, tunataka tukuone wewe ni daktari ambao unaruhusiwa kupasua tumbo la mama yetu kutoa mtoto. Wewe ni daktari unaruhusiwa kugusa maisha ya watoto wetu, kugusa maisha yetu. Uonekane tu, sio kwenye vyeti, uonekane mpaka na mwenendo na jinsi unavyoishi maisha ya kawaida. Sidhani kuna kubwa la kuiambia globally. Mimi ni kuwatia moyo, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa.
Mimi na kubwa la kuambia wenzangu ndani ya serikali kwamba tusitizame private sector kama competitor, lakini tusitizame private sector kama ni shughuli za mtu binafsi. Tuitizame private sector kama ni watu wanaokuja kucomplement kwenye eneo la ambalo serikali haijafikia, na kweli wamecomplement. Maana yake kwa kushirikiana na wizara zote husika, wote tuikumpatie global link, ili vile vile iwe ni poto sehemu ya kuhakikisha tunaboresha baadhi ya mambo. Kwa mfano sisi madaktari, iwe vile vile tunaweka connection ambazo zinatufanya tuwe na hakika tunawapika watu walio sawia, lakini tuwe na ushirikiano wa karibu zaidi kuliko hata ilivyo sasa. Wataalamu awe na positive attitude kuhusu Global Link, lakini wapewe ushirikiano mkubwa hasa inapofika katika kuwalea kuanzia wanapotoka nchini kwenda kule, lakini tushirikiane kwa karibu na Global Link, lakini wakati wanarudi nchini tuweze kushirikiana na Global Link mpaka wanapokwenda madaktari, na wote tuweze kutrack tabia zao. Ndio maana mimi nimependa amesema Global Link, sisi tuna mabalozi huko nje, tuna watumishi huko nje wanaofanya kwenye mabalozi zetu, lakini ni wachache. Lakini hawa wanaokwenda nje ni Watanzania wengi sana wanaoweza kuisaidia nchi kupata mambo mbalimbali na kujua mambo mbalimbali na kuhamasisha mambo mbalimbali ambayo mwisho wa siku yana faida kwetu. Kwa hiyo tusitizame tu kama ni Global Link, lakini tutizame kama ni sehemu yetu inayofanya kazi ambayo ilitakiwa ifanywe na serikali. Sasa tunashirikianaje ili kupata faida iliyotegemewa kwa ukubwa zaidi. Kwa kimsingi imefanya kazi kubwa sana kuona leo kwa siku moja Watanzania zaidi ya 400 wamegraduate, wametoka nchi mbalimbali. Sisi ni capital ya kupata knowledge kutoka maeneo mbalimbali ambayo itasaidia nchi yetu.